Macvoice ni msanii mzuri.
Kwa huu muda ambao umekuwa na Macvoice, amekudokezea chochote kuhusu lebo yake?
Brother, sifahamu, yani sina uwezo wa kuzungumza swala la lebo ya mtu yoyote kwenye nchi, maana kila mtu
Ulikuwa na Macvoice Tanga juzi kwenye show.
Sasa hiyo, hayo ndo yale mambo ya kisanii ya kazi.
Ulionaje namna Rayvanny alivyomtambulisha kwa mara kwanza kabisa Macvoice kwenye lebo yake?
Alimtambulisha vizuri. Yeah, alimtambulisha vizuri, ndio maana ni msanii mzuri. Yeah.
Umefanya ngoma na Macvoice, labda mawasiliano yametoka kule kule kwenye ofisi yake, yani kwa Rayvanny, kwamba Next Level inajua kwamba msanii wetu ameenda kufanya kazi na Best Nasso.
Mimi niliongea na Macvoice. Haya mambo mengine sifahamu kwa sababu yeye ni mwanamuziki ambaye anaweza kuongea chochote. Kwa hiyo kama nimeweza kumwambia mdogo wangu tufanye, akasema tufanye, basi kwangu imetosha. Sikuhitaji kumuuliza mambo mengi juu ya uongozi wake na nini, hapana. Yes, kwa sababu sistahili kufanya.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimefika hapa nipige story na Best Nasso, au sio? Nadhani wengi mnamfahamu. Leo anakwenda kuzungumza ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka umeanza 2025. Huyu hapa anakwenda kuzungumza. Best Nasso, ni aje bro?
Poa, niambie ndugu yangu.
Pole kama kawaida.
Kama kaa.
Naona sauti imekauka mzee.
Mzee acha. Maisha haya bana, unajua kuna vitu vingi sana nakutana navyo. Kwa hiyo kuna wakati sauti haikai sawa.
Sawa sawa.
Kutokana na mihangaiko yetu.
Sawa.
Niambie.
Okay. Mishe zinasemaje mambo ya muziki?
Mambo yako poa. Tunashukuru, mapambano yanaendelea.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kuendelea kufanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee, mpaka sasa bado hujaacha kabisa muziki. Maana wengine ulianza nao lakini mpaka sasa hawaonekani kabisa. Sijui wameogopa nini, wameacha muziki, lakini Best Nasso unazidi kupambana. Kuna siri gani?
Unajua kila mtu ana mipango yake na si kila anayeacha mziki basi hana cha kufanya. Kuna wengine wanaona kuna vitu vingine vya kufanya. Yeah, ndio maana mimi binafsi naona mziki ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana naendelea bado na mziki. Yeah.
Labda umevuka vigingi vingapi mzee?
Vingi. Na unajua kwenye maisha kuna vitu vingi hata bila kuimba mziki tu, yani kuvuka vikwazo na nini kwa mambo tofauti tofauti, hiyo ni kawaida kwa mwanadamu.
Hongera sana bwana. Nimeona kuna ngoma inafanya vizuri sana, umefanya na Macvoice, ngoma inaitwa Twapendezana. Hongera sana bro.
Asante. Ya, Twapendezana na wimbo mpya wa 2025 kama ambavyo niliwaahidi watu kwamba safari hii tunaachia vyuma juu ya vyuma na ndio tumeanza. Nashukuru Mungu inafanya vizuri na watu wameipokea vizuri.
Sawa sawa. Twapendezana. Imekuwaje na Macvoice?
Kwa sababu nimeona ana fit pale, anastahili, ndio maana tumefanya. Yani msanii mzuri. Ukiangalia ni katika vijana ambao wanafanya vizuri sasa hivi, wale ambao tunasema ni vijana wapya, unamhesabu Macvoice ni msanii mzuri.
Ulionaje namna Rayvanny alivyomtambulisha kwa mara kwanza kabisa Macvoice kwenye lebo yake?
Alimtambulisha vizuri. Yeah, alimtambulisha vizuri, ndio maana ni msanii mzuri. Yeah.
Sawa. Umegundua nini cha ziada kwa Macvoice tangu aanze game ya muziki mpaka hapa alipofika?
Cha ziada nafikiri ni ana akili tu kubwa. Unajua unapokuwa huko karibu na mtu huwezi kumfahamu, lakini hapo kaa naye unagundua ana akili kubwa. Ana akili kubwa kwa sababu naona mambo yake anavyofanya, anafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ana akili kubwa, akiendelea hivyo maana yake atakuwa mkubwa mkubwa zaidi.
Ulichotarajia Macvoice kufanya kwenye ngoma yako ya Twapendezana ndio kile ambacho umeridhika nacho?
Amefanya zaidi.
Okay.
Ndio maana ukiangalia kwa asilimia kubwa ule wimbo amechukua nafasi kubwa zaidi kuliko mimi. Alichokuwa anakifanya nilikuwa naona kinazidi kunivutia. Yaani mwisho nikaona sasa wimbo unaweza ukawa wake. Nikaona hapana, ngoja tu nimzuie, nikaendelea kufanya mimi kwamba bwana, hebu ngoja ni na mimi nifanye ili angalau tuonekane wote. Lakini ameutendea haki sana. Amefanya sehemu kubwa, amefanya vizuri.
Umefanya ngoma na Macvoice, labda mawasiliano yametoka kule kule kwenye ofisi yake, yani kwa Rayvanny, kwamba Next Level inajua kwamba msanii wetu ameenda kufanya kazi na Best Nasso.
Mimi niliongea na Macvoice. Haya mambo mengine sifahamu kwa sababu Yeye ni mwanamuziki ambaye anaweza kuongea chochote. Kwa hiyo kama nimeweza kumwambia mdogo wangu tufanye, akasema tufanye, basi kwangu imetosha. Sikuhitaji kumuuliza mambo mengi juu ya uongozi wake na nini, hapana. Yes, kwa sababu sistahili kufanya hivi. Yeah.
Ina maana kwamba hajakuuliza kwamba labda bro, subiri kidogo nikacheki uongozi wangu?
Ndio maana anasema kwamba yeye ni artist. Maanake kama aliweza kunijibu kwa lile ambalo mimi nalihitaji na ndo lilikuwa hitaji langu, maanake imetosha. Sikupaswa tena kuuliza mambo mengine yoyote kuhusu masuala yake ya uongozi na wanavyofanya kazi, sijui.
Sawa. Umeonekana upo karibu na Macvoice baada ya Macvoice kuwa kimya kwenye lebo yake ya Next Level Music. Imekuwaje ama kuna chochote kinaendelea kati yako wewe na Macvoice? Labda unataka kumshika mkono, maana kule kwa Rayvanny Macvoice kama haonekani hivi na maswali ni mengi, muda mwingi Macvoice haonekani kwa Rayvanny.
Haya mambo mengine ni ya kumuuliza Macvoice. Yeah, mimi nafikiri si time ya kuyazungumzia mimi binafsi, haya ni husu kabisa. Yeah.
Lakini mlionekana mko wote mikoani kwenye zile show za mikoani.
Ndio maana nikasema yeye ni artist. Artist kama artist, kukutana ni vitu vya kawaida. Tulikutana tukazungumza, pengine ndo yakazaliwa mambo ya kazi. Hivyo tu, mambo mengine hayo sijui. Yeah.
Lakini wewe ndio ulimuita kwenye show za mikoani.
Yaani nikwambie tu kitu kwamba mimi nilikutana naye tukazungumza, nafikiri nimeshaongea. Hayo mambo mengine sifahamu brother. Yeah.
Mazingira yapi aliwakutanisha wewe na Macvoice?
Mazingira ya kisanii ambayo wanakutana watu kama ambavyo tumekutana mimi na wewe hivyo yani. Yeah.
Okay. Anakuzungumziaje Macvoice kwenye show zako za Chaka tu Chaka?
Sijui. Ile inabidi muulize yeye. Atakavyozungumza mtasikia.
Wakati ile clip ya Macvoice akifanya show, sijui ni mazingira gani, ulikuwa naye pale pale kwenye show?
Wewe ni mtu wa pili unaniuliza hilo swala. Nitaitafuta niitazame, alafu nitakujibu kwa wakati mwingine. Yeah. Kwa sababu sijui, yani sijui iko vipi, lakini nitaitafuta nitazame, kwa sababu kuna baadhi ya watu pia washaniuliza kuhusu swala hiyo clip. Sasa mimi kama ambavyo mnajua, mimi si mtu wa mitandao, mimi sijui. Kwa hiyo nitaitafuta niangalie, alafu nitajaribu kufanya uchunguzi nijue ni nini kilikuwaje, then nitakujibu kwa wakati mwingine.
Kwa huu muda ambao umekuwa na Macvoice, amekudokezea chochote kuhusu lebo yake?
Brother, sifahamu, yani sina uwezo wa kuzungumza swala la lebo ya mtu yoyote kwenye nchi, maana kila mtu
Ulikuwa na Macvoice Tanga juzi kwenye show.
Sasa hiyo, hayo ndo yale mambo ya kisanii ya kazi ambayo nasema nilikutana naye nikafanya 1 2 3. Kwa hiyo haya mambo ya lebo tu mimi ndio siyafahamu.
Ukaribu wako na Rayvanny ukoje?
Na ni ndugu yangu. Ni ndugu yangu. Ukaribu wa ndugu na ndugu ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuna maongezi hapa na pale hapo kwenye maisha ya kawaida.
Ukiwa na Macvoice kule mikoani, Rayvanny labda amesema chochote?
Blaza, mimi sijui, yani sielewi. Kwa hiyo yeye kusema chochote manake wewe ndio mwandishi wa habari. Wewe unaweza kuongea naye yeye ukamuuliza, manake atasema nini chochote sijui. Lakini mimi binafsi sifahamu chochote.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.